Asante sana ndugu zangu nyinyi, asanteni sana Jackson Balagi, asante sana Honesty, asante sana Showboy Mnyama na ndugu yangu Isa Kashindi kutoka Marekani na wengine wote basi ambao mmeendelea kujumuika nasi ama ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Kifupi ni kwamba tumeona mambo mengi yamefanyika hapa katikati, mojawapo kubwa ni ile la Vladimir Putin ama Vladimir Putin mwenyewe amemzawadia ndugu yake gari, amemzawadia ndugu yake gari Kim Jong Un. Katika ulimwengu wa kidiplomasia na ulimwengu wa propaganda hili ni jambo moja kubwa sana, jambo moja kubwa sana kwa sababu unapoona kiongozi mmoja amemkabidhi kiongozi mwenzake zawadi kubwa, zawadi ya gari, ni jambo moja kubwa sana, jambo moja la msingi sana la kuzingatia, kwa sababu kwanza kabisa fahamu kabisa kwamba Vladimir Putin huwa sio mnafiki. Vladimir Putin huwa sio mnafiki, yani sio mtu wa kukunafiki nafikia, anakukubali anakukubali, hakukubali hakukubali mazima. Yani kama anakukubali anakukubali, afu kama hakukubali hakukubali mazima. Huyo ndio Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aka mfua vyuma, mtakatifu wa vita kama ambavyo wanavyomwita Ramadhani Kadyrov. Na ufahamu tu kwamba Korea Kaskazini ni taifa ambalo limekuwepo kwa kipindi kirefu, lakini aliyeifanya Korea Kaskazini ikafika pale ilipo ni Urusi, ni Urusi. La sivyo Korea Kaskazini ilikuwa inaenda na maji, ilikuwa inaenda na maji bila uwepo wa Urusi. Ndio maana mara nyingi tumekuwa tukifundisha na tukiwaelekeza wananzengo ya kwamba vita vinahitaji uwe na washirika, sababu bila washirika usiingie vitani kama una washirika, usiingie vitani kama hauna washirika, sababu utapigwa kipigo cha mbwa koko. Hata uchumi wa kawaida huu, uchumi tu wa kawaida lazima uwe na washirika wa uhakika ili uchumi wako uweze kukua vizuri zaidi. Na utakumbuka sasa aliyeifanya Korea Kaskazini ikawa pale ilipo leo ni Vladimir Putin ama ni Urusi. Tangu enzi kina Michael Gorbachev, tangu enzi kina Nikita Khrushchev, tangu enzi kina Boris Yeltsin alikuwa kidogo yeye ni mtu wa kucheka cheka. Boris Yeltsin alikuwa kama vile hayuko timamu, na Boris Yeltsin ndio kiongozi mmoja katika moja ya viongozi ambao hawaheshimiwi kabisa duniani. Labda huenda Vladimir Putin anamheshimu, lakini mmoja ya viongozi ambao hawaheshimiki kabisa ndani ya Urusi, kwamba hata kwenye best leaders, katika moja ya tawala bora kabisa ya Urusi, Boris Yeltsin hawezi kumweka. Yule alikuwa ni kibaraka, tena kibaraka mtiifu wa Marekani, na ndio aliyeua uchumi wa Urusi, ndio aliyefanya Urusi ikashrink, ikaporomoka kiuchumi, ikapoteza ushawishi wake, ikapoteza nguvu yake duniani. Alikuwa ni Boris Yeltsin. Japo tunamshukuru Boris Yeltsin kwamba yeye ndo aliyemleta Vladimir Putin akampa nafasi kubwa ya uwaziri mkuu, kukaimu nafasi yake baada ya Urusi kuyumba sana kiuchumi, watu kufa na njaa, mambo yakawa magumu, nchi haieleweki. Aliyesababisha sasa akamleta Vladimir Putin ambaye kaijenga Urusi leo hii inaogopeka, alikuwa ni sio mwingine, alikuwa ni Boris Yeltsin. Lakini Boris alikuwa ni moja ya viongozi wa hovyo, viongozi wa hovyo kabisa kuwahi kushuhudiwa katika historia ya taifa hilo la Urusi. Walikuwa viongozi sababu ilifika sehemu Urusi baada ya kifo cha Vladimir Lenin ambaye atasema ndo rais, ndo kiongozi wa kwanza. Sio rais, ni kiongozi. Maana marais wengi walikuwa ni vibaraka. Ukisema rais, kuna marais, neno rais mara nyingi ni vibaraka. Rais ni mara nyingi ni are those leaders who are representative of America, who are representing America, au unaitaka ni ma presidents. Lakini unapomzungumzia kama kina Vladimir Putin, those are leaders, not the presidents. Kim Jong Un, those are leaders, not presidents. Au president. Unapozungumzia wakina Xi Jinping, those are not president, those are leaders. Sababu unapowazungumzia wakina nani na wengine wote, ukienda Cuba kule, ukienda Venezuela kina Nicolas Maduro, those are leaders, not president. Wakina Yahaya Ayatollah kutoka upande wa Irani, those are not president, those are leaders. Sababu kiongozi mara nyingi anakuwa yuko makini, kiongozi anakuwa yuko na uchungu, kiongozi hawezi kurubuniwa, hawezi kuvurugwa, hawezi kutumika na manyang'au ama na matapeli kutoka Ulaya na kutoka Marekani.
Lakini leaders, unaposikia kiongozi, mtu ambaye ni mtu ambaye ana misimamo, ni mtu ambaye yuko tayari kufa kwa taifa lake, ni mtu ambaye ni jasiri, anajiamini, ni mtu ambaye hana muda wa kupoteza na kuchekacheka na makima. Huyo anaitwa a leader, not a president. President are always puppet mania individuals ambao mara nyingi huwa ni corrupt mania, viongozi ambao wanakuwa hawaeleweki eleweki, akiambia huku he kafuata, akiambia huku he kafuata. Mara nyingi unakuwaga, naomba nisiwazungumze sana, ambao ni kusikia mtu, mimi nikisikia mtu anaitwa president, kusikia tu president, unajua huyu labda yeye ni kibaraka wa Ufaransa, kibaraka wa Uingereza au kibaraka wa Marekani. Ukisikia a leader, ujue huyu sasa, huyu ndo kweli amekamilika, sababu a leader hana muda, hana mchezo mchafu wa kuentertain upuuzi wa magharibi au upuuzi wa manyang'au. Hawa tunaitaga ni viongozi. Sasa viongozi katika hii dunia, yuko Vladimir Putin, yuko Xi Jinping kutoka China, yuko Kim Jong Un, yupo Ayatollah Irani, yupo Nicolas Maduro Venezuela, yupo na nani mwingine, wako na wengine wakina Lucas na wapo na wengine, lakini hao ambao nimewataja, these are the leaders, not president, kwa sababu kazi wanaofanya ni kubwa, wanafanya kazi ambayo yani wako mbele ya muda kwanza, wako mbele hao, sio watu wa kuuzauza sura. Usionaga Vladimir Putin. Vladimir Putin hana akaunti. Hana akaunti Twitter, hana akaunti Insta, hana akaunti WhatsApp, hana akaunti Facebook, hana akaunti popote. Vladimir Putin hanaga akaunti, hakunaga akaunti ya Vladimir Putin mtandaoni. Hicho kitu huwa hakuna. Kwa hiyo kifupi nifahamike tu kwamba Vladimir Putin alimpa ndugu yake lile gari, lakini ni kudumisha tu udugu, kudumisha ukaribu, kwa sababu ukiangalia uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini, na Urusi ndio waliyemsaidia Korea Kaskazini kipindi vita vimeanza mwaka 1950, kulibuka vita kubwa sana kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini, na Marekani ndio walikuwa wameingilia kati akimsaidia Korea Kusini. Lengo kubwa wanataka waichukue na Korea Kaskazini. Vita vikapigwa sana kwa miaka mitatu, kwa miaka mitatu. Sasa aliyemsaidia Korea Kaskazini alikuwa ni Urusi vile vile. Ni watu ambao wanajuana kwa kipindi kirefu. Kwa ukiona mpaka wanapeana magari, tena yale magari yana siri kubwa. Ni watu wanaojuana kwa kipindi kirefu. Lakini pia vile vile fahamu kwamba Vladimir Putin hajafanya hivyo from nowhere. Hajampa gari Kiduku yani kwa bahati mbaya. Hapana. Hapana, ni kwamba Kiduku ameisaidia sana Urusi kwenye mambo mengi. Na katika moja ya hotuba ya Kiduku alivyokuwa nchini Urusi alisema wazi kabisa, mimi kama Kim Jong Un ama Kim Jong Nam, nitasimama na Urusi, nitasimama na Urusi dhidi ya mabeberu, dhidi ya manyang'au. Alizungumza baada ya Kim Jong Un kutembelea Urusi, baada ya muda mrefu sana bila kwenda huko, alizungumza kwamba mimi kama Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha, ama Kim Jong Nao, mzee wa sema nao, mtaa wa pili, kwamba nitasimama na Vladimir Putin kupigana vita dhidi ya watu wa magharibi, dhidi ya matapeli wa magharibi. Alizungumza Kim Jong Un. Lakini fahamu kwamba hata mfumo wa leo unaotumiwa, mfumo wa leo unaotumika ndani ya Korea Kaskazini, mfumo wa kiutawala kwa ujumla ni mfumo wa kijamaa, radical government ama communism. Ni mfumo ambao Korea Kaskazini waliutoa Urusi. Urusi kipindi kile amekuwa the first country to establish au to introduce a new government system or new administrative system ambayo ni socialism. Alikuwa sio mwingine kwa ni Urusi. Urusi ndio taifa la kwanza duniani kusimamisha mfumo upya, tofauti mfumo wa kibeperu, mfumo wa kibepari, mfumo wa kibeberu, lakini Urusi ilikuwa ni taifa la kwanza kuanzisha mfumo wa kijamaa ama socialism ama radical government au communism. Russia was the first baada ya kufanya mapinduzi yale ya kuondoa utawala wa kinyang'au, utawala wa Nicholas II, ndo waliingia kina Vladimir Lenin, wakaingia kina Leon Trotsky na kipindi cha kina Joseph Stalin, wakiwa ni viongozi wadogo. So the first socialist country, the first communist country duniani ilikuwa ni Urusi na sio vinginevyo. Kwa mwisho wa siku, moja hasara kubwa ya Vladimir Lenin alitaka ujamaa ule ama communism ile ama socialism ile au radical government isambae duniani kote kama moja ya mfumo mpya ili kurepress the evil of capitalism. It was in order to repress the evil of capitalism. Sababu ubepari ama ubeberu mara nyingi umejaa ushetani mwingi. Kwa hiyo mwisho wa siku Urusi kwa taifa la kwanza. Baadaye ujamaa huo ama communism huo Ama radical government ikasambaa mpaka Korea Kaskazini. Kwa wale isaidia Korea Kaskazini ikasimama kiuchumi, ikasimama vizuri, sio mwingine ni Urusi, hata kijeshi ni Urusi. Kwa uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini ni uhusiano wa miaka mingi, na ndio maana mwisho wa siku aliyemsaidia pia Urusi kule Ukraine, sababu kumbuka Korea Kaskazini pia amepeleka silaha nyingi sana kule nchini Ukraine. Korea Kaskazini ameisaidia sana Urusi kule nchini Ukraine, tofauti na kama vile unavyoona Iran. Iran ameisaidia sana Urusi kwenye upande wa vita. Korea Kaskazini ameisaidia sana Urusi kwenye upande wa vita, lakini vivyo vivyo India na China wameisaidia sana Urusi kwenye upande wa uchumi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tumeona wazi kabisa Vladimir Putin, mtu wa watu huyu, ameamua basi kumsaidia ndugu yake Kim Jong Un kumpa gari la kifahari, gari la kiusalama, gari la kivita ambalo limenyooka, ni gari ambalo limenyooka, halipenyezi risasi lile gari halipenyezi risasi, liko vizuri, ni moja ya magari adhimu na adimu na la kisasa zaidi, kapewa mtaalamu Kiduku huko. Na kumbuka Kiduku aliomba pia na ndege za kivita, aliomba asaidiwe teknolojia namna ya kutengeneza ndege za kivita, sababu Kiduku anatumia ndege za kizamani. Yaani Korea Kaskazini huwa hawanaga ndege za kivita zile za kisasa, hawana kabisa, wanatumia zile ndege za kizamani. Kwa Kiduku pia aliomba Urusi imsaidie kutengeneza ndege za kivita za kisasa zaidi, lakini pia Kiduku aliomba Urusi imsaidie kutengeneza drones zile hatari zaidi, aliomba kwa ujumla wake. Ndio maana mwisho wa siku wameendelea sasa kuwasiliana mpaka mwisho wa siku Vladimir Putin amemkabidhi ndugu yake Kiduku gari. Na maana kubwa sana katika ulimwengu wa kidiplomasia, maana yake ni kwamba watu wanajuana, watu wameshibana, watu wanaelewana kwenye shida na njaa. Asanteni sana.